Mshikaji wanaitwa Buju ni kumpa mazima PSG.
Ehe. Umeona?
Kila mtu aliamini kwamba Chelsea hawezi kumfunga PSG.
Ndo ndio sasa kumbe.
Umeona maajabu ya mpira jao kinyama mwana.
Ndio hata Boka mimi nilimwambia karibishia sana, nikamwambia tubeti.
Wabishi. Umeona jamaa mpaka alipofikia na hii ya kukudhulumu ile hali yako. Ni kwa sababu yeye imani yake yote PSG. Sema nini?
Yaani mwanangu.
Mwani nirudishie mama Muza hii sahani.
Mbona niacha peke yangu tena rafiki yangu tena?
Msosi ushaisha huko. Nataka nimrudishie kwa sababu hapa nataka nijitenge naingia kati.
Sema Yunus kasema atakuja mida hii. Ila wasikize wana basi.
Amesema anatokea?
Wewe utanikuta hapa eh, utanikuta.
Haina noma, mimi nageuka sasa hivi mwanangu.
Fresh mwanangu.
Poa poa.
Oh. Ushoka gani? Bana pumzika kidogo.
Wewe amka. Aya, mpaka saizi hujarudi nyumbani, kulikoni? Shida nini mpaka saizi hujarudi nyumbani?
Hebu kaa kwanza. Punguza jazba, kaa kwanza.
Haya, una shida gani mpaka saizi nyumbani hujarudi?
Je, mke wangu. Leo kila mission unapiga imegoma. Kila mission unapiga mke wangu imegoma. Uwezi amini mpaka sasa hivi sina hata sumni. Nimeshindwa kurudi nyumbani kiwa sina hela. Kwa hiyo nimekaa hapa maskani, kuna jamaa zangu nawasubiria, najua ukishafika hao nishapata hela. Sijakaa kizembe maskani ujue mke wangu hapo.
Kwa hiyo kutoa taarifa pia huwezi. Umekuja umelala tu hapa. Mimi nimekaa tu nyumbani huko nakusubiria wewe, hakuna kinachoeleweka.
Kwani mke wangu? Lakini hebu subiri kwanza. Mara ngapi nilishakukanya usifike maskani kwangu?
Kwa hiyo mimi nikija hapa nakuaibisha au kuna changamoto gani mpaka unanikataza nisije maskani kwako?
Sikiza mke wangu. Tena uzuri wake leo umenikuta peke yangu. Umenikuta na rafiki zangu hapa, sijui ingekuwaje.
Ndio wangefanyaje wewe rafiki zako?
Ungekuwa unanitia aibu, nishakwambia usifike.
Nakutia aibu ya nini hapa mimi nikifika hapa? Wewe unapata aibu gani?
Hapa ni maskani kwangu mimi hapa. Mbona wenzangu hawaji, wake zao hawaji hapa?
Sasa si wake zao wao hawaji. Mimi nimeamua nikufuate kwa sababu umeondoka tu nyumbani, hakuna chochote ulichofanya, umekuja unalala hapa.
Sikize mke wangu. Sawa? Mume ninachokuambia naomba unisikilize. Sawa? Mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Ninapokukanya jambo, sitaki swala lifanyike, nisikilize mimi hapa. Sitaki uje maskani kwangu.
Mimi nakusikiliza mume wangu. Shida wewe umeondoka, hakuna mawasiliano na umekuja tu umekaa tu hapa.
Ungenipigia simu. Wewe simu una, si ungenipigia simu mpaka uje.
Ninayo, nimeamua nikufuate maana simu ungeipuuzia, ndio maana nimekufuata hapa.
Do salale. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi unajua mimi dalali. Sawa eh? Leo kuna wateja, kesho hamna wateja. Leo kutwa nzima nimekwambia nimehangaika. Kila mteja ukimwonyesha chumba na kikataa. Umeona? Una maana hapa ninachokifanya mimi ambacho nitakajiongeze nimsubiri bwana John yule rafiki yangu aje hapa maskani anipe shilingi 15,000 ndio nije nyumbani. Siwezi kuja nyumbani mikono mitupu. Umeona? Sasa unaponikuta katika mazingira basi waanza kuniwakea moto hivi na hivi, ndio maana sitaki wewe uje hapa maskani kwangu. Maana najua kichwa chako boxi.
Sasa mimi naondoka. Usiponikuta nyumbani, naomba usinitafute kwenye simu wala usinitumie message. Mimi naondoka zangu.
Nenda bwana wewe, nishakuzoea mimi.
Kwa nini unaniambia mimi niende? Hauna mambo yako bado yamebakia hapa. Au kuna wanawake zako ambao unawasubiri, wanataka wanakusubiri hapa. Eh? Ah, tunaondoka wote. Mimi siondoki peke yangu.
Sasa umesema unaondoka, umerudi tena.
Tunaondoka wote, siwezi kuondoka tena peke yangu. Tunaondoka wote, kama kuna wanawake zako hapa hawawezi wakakukuta tena. Ah, tuondoke.
Ya mbona mkorofi mwanamke lakini?